Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo Ijumaa hii kutoka Umoja wa Mataifa: kufuatia machafuko yanayoendelea nchini Cameroon, zaidi ya asilimia 80 ya shule zafungwa. Michezo ni daraja la amani, wasema Umoja wa Mataifa. Na katika kujifunza Kiswahili leo tutajua majina ya kuku kulingana na rika zao. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia Habari za UN channel yetu ya YouTube hiyo na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Juni 21 mwaka 2019, siku ya kimataifa ya yoga. Karibu tuingie kwa kina katika habari tulizokuandalia. Zaidi ya asilimia 80 ya shule zimefungwa katika majimbo ya kaskazini magharibi mwa na kusini magharibi mwa Cameroon kufuatia machafuko yanayoendelea na kulazimisha zaidi ya watoto 600,000 kukosa fursa ya elimu, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Na Assumpta Massoi anatupa maelezo zaidi.
Msemaji wa UNICEF mjini Geneva, Uswisi, Toby Fricker amewaambia waandishi wa habari leo kuwa watu wengine milioni 1.3 wakiwemo watoto 650,000 hivi sasa wanahitaji msaada wa kibinadamu kwenye majimbo hayo ambapo hali ya usalama na maisha vinaendelea kudorora. Watu 450,000 kati yao hao ni wakimbizi wa ndani na nusu yao ni wanawake na watoto. Ameongeza kwamba watoto na familia zao wanateseka na kulazimika kukimbia vita, mashambulizi katika nyumba zao na shuleni, kutekwa, ukatili wa kingono na kushinikizwa na makundi yenye silaha kuingia jeshini kushiriki vita. Pia shirika hilo limeongeza kwamba hali ya watu kutoruhusiwa kutembea au kutoka nje kwa siku kadhaa kutokana na amri iliyowekwa na makundi yenye silaha inaathiri uhuru wa watu wa kutembea na wahudumu kufikisha misaada ya kibinadamu inayohitajika. Na zaidi ya yote, Bwana Fricker amesema
For many children, it has been 3 years since they last stepped foot in a classroom due to a ban on education by non-state armed groups and attacks.
Kwa watoto wengi imekuwa ni miaka 3 tangu watie mguu darasani, na hii ni kutokana na marufuku ya elimu iliyowekwa na makundi yenye silaha na mashambulizi, ambapo zaidi ya asilimia 80 ya shule zimefungwa na kuathiri watoto zaidi ya 600,000.
Over 80% of schools have been closed, affecting more than 600,000 children.
UNICEF inasema kulenga elimu ni kuweka njia panda mustakabali wa kizazi chote cha watoto wa maeneo hayo ambao kwa kupatiwa msaada sahihi na fursa wanaweza kujenga mustakabali imara na bora wenye matumaini katika taifa lao la Cameroon.
Ethiopia ni mwenyeji wa wakimbizi takriban 900,000 ambao wengi wao wanaishi katika kambi na mara nyingi hawana haki ya kufanya kazi au kutembea kwa uhuru. Lakini sasa mambo yamebadilika. Sheria mpya ya wakimbizi itawafanya wakimbizi wawe na fursa nyingi zaidi. Taarifa zaidi na Amina Hassan.
Ethiopia imekuwa ikipokea wakimbizi wengi hususan kutoka Eritrea. Wengi wa wakimbizi hao wako kambini, lakini wachache kati yao tayari wameruhusiwa kuishi mijini na kuanzisha biashara. Ahmed Ibrahim ni mkimbizi kutoka Eritrea, amehama hivi karibuni kutoka katika kambi ya wakimbizi akiwa na watoto wake sita na sasa anaendesha karakana yake ya kutengeneza samani katika eneo la Shire, Ethiopia, na anasema.
ከጠባቂነት ራስ
Ni vizuri kujipatia kipato mwenyewe kuliko kutegemea misaada kutoka kwa wengine.
ይመረጣል ነው የሚለው።
Ahmed ameongeza kuwa watoto wake wakiwemo mabinti zake wanafanya kazi kwa pamoja.
ለወደፊቱ ከኔ
Inawasaidia kusimama kwa miguu yao miwili na kujihudumia wenyewe badala ya kutegemea kutoka kwangu.
ሆናቸው ነው እንጂ።
Ayub Awoke ambaye ni naibu mkurugenzi wa masuala ya wakimbizi na wanaorejea nyumbani kutoka ukimbizini ARRA anasema.
Our vision is within
Maono yetu ni kuwa katika kipindi cha miaka 10 tuwe tumeondokana na kambi za wakimbizi. Wakimbizi ni rasilimali, hususan wanapokuwa katika idadi kubwa kama hawa waliopo Ethiopia. Wakijihusisha katika masuala kadhaa ya kijamii itakuwa faida kwa pato la taifa.
For GDP of a country.
Umoja wa Mataifa unaendelea kuzisihi nchi kote duniani pamoja na kuzuia vita, pia zifungue mipaka yake ili kuwapokea wakimbizi na pia kuwapa fursa kushiriki katika shughuli za kijamii.
Na punde ni neno la wiki, ambapo kama nilivyoeleza hapo awali, mchambuzi wetu Aida Mutenyo kutoka Uganda atatuchambulia majina ya kuku kulingana na rika zao. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda Wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Michezo ni jukwaa ambalo hukutanisha, huunganisha na kuwaleta pamoja watu licha ya rangi, jinsia au hata watokako na hali zao za maisha. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, michezo ni daraja la amani na wanaichagiza katika maeneo yenye mizozo kwa ajili ya nguvu yake. Na leo inatupeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kukutana na timu ya wasichana watupu wakimbizi kutoka Burundi wanaosakata kabumbu. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Kutana na Morning Star au nyota ya asubuhi. Wamejipachika majina wachezaji nyota wa kandanda duniani. Walikimbia machafuko Burundi mwaka 2015 na kuhamia katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wakiwa ukimbizini, walibaini mapenzi yao ya kusakata kabumbu, wote wakiishi katika kambi ya wakimbizi ya Lusenda. Kapteni wa timu hiyo ni Emarasi Nshimirimana akiwa na mwenzie Spesiozi Nibigira.
Najisikia vizuri nikishafunga goli na pia na wenzangu tunafurahia kwa wote kwa sababu tumefunga bao.
Tunasahau kama tuko wa refugee tu, tukicheza tunasikia furaha nyingi kwa sababu tuko nje.
Licha ya kutokuwa na uwanja maalum wa mpira wa miguu, viatu au njumu za kuchezea mpira na hata mpira wao wenyewe, lakini hawakuruhusu chochote kuingilia kati ndoto zao za kuwa wachezaji nyota siku moja.
Kingine ndaweza nikaongezea, naongezea, nasema wako nasikia, waendelee kujipatia bidii na nguvu, tuendelee kuwa washindaji kila siku.
Nshimirimana anaongeza.
Na sie ingine ndoto yetu tunataka tuende tucheze, na tunasikia wengine wakimbizi wanaenda cheza muje zole pike.
Nami nawatakia kila la heri.
Na sasa basi umewadia wakati wa neno la wiki, na leo tunamulika majina ya kuku kulingana na rika, na mchambuzi wetu ni Aida Mutenyo kutoka Uganda, mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki.
Tuko na kuku tembe ama mtetea. Huyu ni kuku jike anayekaribia kutaga mara ya kwanza. Jinsi ambavyo huwa ana tetema tetema ama anatetea huko kumtetea ndio kule ambapo anajaribu kuonyesha sasa nishakuwa mtu mzima na karibu nataka kuweka watoto wangu. Hasa ile hali ambao wanafanya ndio inamfanya namuita tembe ama mtetea. Alafu tuko na koo, ni kuku kawaida tu, kuku jike. Tuko na kiweto. Kiweto ni kuku tasa. Unajua ingekuwa binadamu tungemuita tasa, lakini kwa vile ni kuku anakuwa na jina lake asili, ni kuku asiyetaga mayai. Alafu tuko na kipora. Kipora ni kuku wa kiume ambaye hajaanza kuwika. Ni kuku ambaye bado anakuwa lakini hajafikia kiwango cha kukua. Anapokuwa hapo ndipo tunamuita jogoo.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo, na kwa kufikia hapo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda na kutakia weekend njema na nasema kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.